Siku nyingine ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Leo ni Jumanne, mwezi ni mpya, leo ni tarehe mosi, mwezi wa tatu, mwezi wa baraka, ambapo tunaamini Mungu ataenda kututendea mengi jinsi ambavyo alitufanyia mwezi jana. Atatuweza kutuwezesha, atatufunulia njia, na zaidi ya yote atakuwa mwongozo wetu jinsi ambavyo amekuwa. Naamini ya kwamba umeamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mungu kwa kuweza kunijalia kuwa hai siku ya leo. Wengi walitamani kuona siku kama hii, lakini hawajapata. Sisi wenyewe Mungu ameweza kutubariki. Naitwa Brian Nzioki na kualika katika Manyunyu ya Baraka, na siku ya leo mtumishi wa Mungu Reverend Shem kutoka ABC Imara Daima Nairobi atakuwa anatuongoza na neno zaidi, na kuomba wewe kabla hujaingia katika shughuli zako, ili ukajumuike pamoja na sisi, ukabarikiwe pamoja na sisi, na ukateua wakati wako ili kutusikiliza sisi. Kabla tujaingia katika neno, naomba tukapate kibao.
Sante sana mtazamaji, siku ya leo nafurahia kuwa nawe mara tena. Nikipenda sana kukusalimu katika jina la Yesu. Au jambo? Nami si jambo mtazamaji. Nafurahia sana kuleta neno la Bwana siku ya leo kwako, na ili Bwana aweze kutubariki pamoja na neno lake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunalitoa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ni ya 4 mstari wa kwanza na hata wa 7, na kwingineko tutaangalia ni kitabu cha Kutoka, na pia tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Hivyo basi, kabla tujasoma, ningependa tuombe kwa pamoja mtazamaji. Mungu ishiaye milele, Baba wa mwana wako Yesu Kristo aliyetukomboa nafsi zetu na kutufanya hata wana katika ufalme wake, twalisifu jina lako na kulihimidi, maana umwaminifu kwetu na wewe ni wa msaada mwingi pia kwetu. Umekuwa Baba na yeye Mwenyezi Mungu muweza kwa kila jambo tunalolitekeleza. Twajiachilia mikononi mwako wakati kama huu, mimi na mtazamaji, ee Mwenyezi Mungu, tuendapo kupokea neno lako, neema yako ikatamalaki juu yetu, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, leo nimesema tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ni ya 4, nitasoma mstari wa kwanza na hata nifike ule wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na alimuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukakate vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitubu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukaifungie mlango wewe na wanao, mkaviminine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa Vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, letea tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mstari wa 7 unasema, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, naye aliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Elisha amfufua mtoto wa Mshunami. Mtazamaji, mahali tumesoma habari tena ya Elisha, na jana tuliongea mambo pia ya Elisha, na nikasema Elisha alikuwa nabii, na akiwa nabii ni mmoja wa manabii waliofanya miujiza nyingi. Na wakati kama huu Biblia imesema kuna mjane aliweza kuachwa na bwana wake, na huyu mjane bwana wake alikuwa mwanafunzi wa Elisha, maana ameitwa mwana wa manabii, na akiwa mwanafunzi wa Elisha kwa mafundisho ya kiunabii, Biblia imesema aliweza kufa, na huyu mjane akamuendea, na alimuendea kwa sababu walikuwa na deni, na yule mtu alikuwa na wandai alikuwa anataka sasa, maana hana chochote, kuchukua watoto wake wawili, ajilipe deni yake, awachukue kama watumwa. Na huyu mama akafadhaika moyo, huyu mama akaumia moyoni, na akajitokeza kwa Elisha nabii wake Mwenyezi Mungu, akamwambia, haya ndiyo yako kwangu, wajua vema bwanangu amekufa, na kuna watu na kuna mtu ananidai na nina deni yake, na maana sina uwezo wa kumlipa, yeye ameamua kuchukua wana wangu wawe watumwa kwake. Utanisaidia na njia gani? Elisha alimuuliza, mimi nitakusaidia na nini? Na maana hata huyu mwanamke hakumjibu. Elisha akaongezea kumuuliza, kwako kuna nini? Basi huyu mama akasema, hakuna chochote ila kuna chupa ya mafuta. Yeye ni mjane, ameachwa na watoto wawili, hana chochote. Akasema, sina chochote ila nina chupa ya mafuta ndani ya nyumba yangu. Basi Elisha akamwambia, enda uchukue chupa zingine nyingi na uingie pale kwa lile nyumba lako na uanze kujaza mafuta, ukitoa kwa ile chupa yako ulio nayo kwa nyumba. Unatoa kwa ile, unaweka kwa zile zingine, ikijaa unaweka ingine uweke. Na akamwambia kusanya nyingi. Hivyo hivyo ndivyo huyu mama alifanya na watoto wake. Walifuata sheria na amri waliopewa na mtumishi wa Mungu nabii Elisha.
Wakaingia pale kwa nyumba, wamerokota vibuyu na wakaanza kuweka mafuta. Haikuisha, wakatafuta vibuyu wakaweka. Biblia inasema zote zikajaa, hata wakati vibuyu ziliisha, ndio mafuta yalikoma kutoka kwa kile chupa. Alipomwendea Elisha akamuuliza, akamwambia, yale uliniambia nimetekeleza, nimeyafanya. Akamwambia, basi enda uchukue yale mafuta umeweka kwa zile chupa, uyauze ulipe deni, na yale yatasalia wewe uyatumie na familia lako. Hivyo hivyo ndivyo huyu mjane alifanya. Alilipa deni na akayatumia jinsi aliagizwa na mtumishi wa Mungu Elisha. Nataka kusema nini siku ya leo mtazamaji? Nataka kukwambia siku ya leo na asubuhi ya leo nini? Angalia, huyu mama alikuwa na mafuta kwa nyumba peke yake. Na alipokuwa na mafuta kwa nyumba, hayo mafuta ndiyo aliagizwa ayatumie kubadilisha maisha na kulipa deni aliyekuwa nayo. Nyakati nyingi sisi kama huyu mjane tunaona ni kama tumefika mahali hatuna chochote, ila tulio nacho kinaweza kutubadilisha na kutuokolea maisha yetu. Huyu mjane yeye anasema hana chochote. Yule anamdai anataka kuchukua watoto wake, lakini Elisha akamwambia, hapo kwa ile nyumba lako ndio tutatoa pesa na hela za kulipa ndeni yako. Kwa njia gani? Maana Elisha alitia utukufu na neema kwa yale mafuta. Hayakuweza kuisha, waliweka kwa vibuyu, wakaeka zikajaa, wakauza, wakalipa deni. Mtazamaji, mara kwa mara sisi tukiangalia mahali tuliko tunaona hakuna usaidizi tunaweza pata, lakini nataka kuambia siku ya leo, ulicho nacho na kilio karibu nawe ndicho kinaweza kukubadilishia maisha ukikitumia na kikiwa na neema ya Kristo na neema yake Mwenyezi Mungu na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Yale mafuta yakatumika kubadilisha maisha ya yule mjane, yakawa ya kuleta hata neema kwa lile mema. Watoto hawakuchukuliwa kama watumwa. Angalia, hata wakati Musa alienda huko Misri, aliambiwa na Mungu, fimbo iliyokuwa kwa mkono wa Haruni chukua na upige maji ya mto Nile, maji yakabadilika. Akaambiwa mara tena walipofika bahari la Shamu, tumia lile fimbo ungawanyishe maji. Watu wakanungunika wakiwa jangwani sababu ya kiu. Mungu akamwambia tumia fimbo kupiga jiwe litoe maji. Na ni kuonyesha ulicho nacho karibu nawe, usikidharau, usione kama hakina usaidizi. Cha neema ni kuitisha utukufu na neema yake Mwenyezi Mungu iwe juu yake, maana utakitumia kubadilisha hata maisha yako. Huyu mjane Tumia mafuta iliyokuwa kwa nyumba yake, hata kama alidharau na akaona yeye ni masikini wa mwisho. Aliambiwa na Elisha, chukua, yametiwa utukufu naye Mwenyezi Mungu, yana neema yake Mwenyezi Mungu, hayataisha, yatabadilisha maisha yako. Musa naye akaambiwa, chukua fimbo, gawanyisha bahari ulio nayo. Fimbo akaambiwa tena, piga jiwe litoe maji. Nyakati nyingi tunadharau yale yako karibu nasi, lakini mtazamaji, nataka kukuambia, mwite Mungu atie ulicho nacho utukufu na neema, kitakufanikisha na kitakuwa cha baraka kwako. Hata kama ni mshahara wako na ni mdogo, usiudharau, ufikirie mshahara wako uwe kubwa. Hapana, ulicho nacho kitumie kubadilisha maisha yako. Bora kina neema na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ulicho nacho hicho unaona ni kidogo, hicho unaona unakidharau, ita Mungu, atakitia nguvu, atakieka neema, na ukikitumia kitakuwa cha kukupeleka na mbele na kubadilisha hata maisha yako. Mafuta ya mjane ya chupa moja ililipa deni. Mafuta ya mjane ilikuwa chakula cha kulea watoto wake. Mafuta ya huyu mjane yalifanya alipe deni. Fimbo Musa aliyekuwa ameshika kwa mkono tu, fimbo kitu ya kawaida tu, ikatiwa neema na utukufu, ikabadilisha maisha ya wana wa Israeli. Je, ni nini ulicho nacho unakidharau? Ni mshahara unalipwa mdogo, ukiutunza na uite Mungu hatie neema na utukufu juu ya mshahara wako, utafanya makuu. Ni shamba ulio nayo ndogo, lile ndogo litumie, likiwa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, litaleta mazao ya kubadilisha hata kwako. Usidharau ulicho nacho, kitumie na uite Mungu akitie neema na nguvu, kitakuwa cha kubadilisha maisha yako. Mtazamaji, usidharau ulicho nacho, hicho kidogo kinaweza wa kubadilisha mwenendo na maisha yako. As long as umeamini Mungu akitie nguvu na neema, na wewe mwenyewe umekikubali na hakuna madharau, Bwana ataweza kubadilisha maisha yako kupitia kwa hicho unakidharau kidogo tu, hicho tu. Huo mshahara unapokea kutoka kwa muhindi, huo mdogo tu, hiyo hela ndogo tu unapokea kutoka mahali unafanya kazi, usidharau, tumia ukiamini Bwana ametia nguvu na neema na utukufu uko juu ya mshahara wako, utaweza kufanya mambo yote yanayofanywa na wale wengine. Bwana atubariki na abariki hata neno lake. Amina. Basi mtazamaji, ningependa tuweze kuomba kwa pamoja. Mungu ishiye milele, mara tena tulisifu jina lako. Umeweza kutufundisha na hata tusidharau yale tuliyo nayo. Maana hata huyu mjane tumesoma kwa Biblia, mafuta aliyekuwa nayo yaliweza kubadilisha hata maisha yake na familia lake. Hata fimbo iliyokuwa imeshikwa na Musa ilibadilisha hata maisha ya Waisraeli wote. Maana alipopiga jiwe lilitoa maji, na alipoliinua hata bahari liliweza kugawanyika. Na ni kumaanisha yale tulio nayo ukiatia nguvu na utukufu wako uwe juu yake, Bwana yanaweza badilisha hata maisha yetu. Tunaomba Bwana, mimi na mtazamaji tusije tukadharau yale umetupea hata saa hii.
Tuyatumie na ili yaweze kubadilisha maisha yetu na kutubariki. Tukiomba Bwana mchana wote ukae nasi, tuonapo hata jioni ya siku ya leo tuweze kusifu na kulimidi jina lako. Tuna mahitaji sisi kama watu wako Bwana, naomba katika jina la Yesu Kristo ukatukumbuke na utufikie kwa njia yako ya kipekee. Bwana, ukikumbuka hata wajane, ukikumbuka hata watoto mayatima, ukikumbuka hata wale wameachwa na watu wao, ukikumbuka na hata wale ni wagonjwa Bwana, tukiomba Bwana utuwezeshe, na ili Mwenyezi Mungu tuweza kupata hata neema yako, tulisifu jina lako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, nakutakia mchana mwema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kukutosha. Akitujalia wakati mwingine kesho tutakutana. Amina.
Neno la Mungu wanasema kwamba ni upanga mkali, unakata mbele na unakata nyuma. Naamini mioyo ya kila mmoja imeweza kukatwa katika njia inayofaa, na kutakia wewe siku njema, siku ya baraka. Zaidi ya yote, tujenge matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Atatulinda, atatuongoza, atatufunulia njia, na zaidi ya yote atakuwa ni Mungu wetu. Na kutakia wewe wakati mwema, siku njema. Shukrani kwa kuteua wakati wako ili kutusikiliza sisi. Mwenyezi Mungu na akubariki hadi hapo kesho. Wakati mwema. Bye.